Muda wetu umekwenda, lakini tutajitahidi kupita na Roho wa Bwana atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na maombi ya uchumi, ni mwendelezo wa maombi na ufahamu kuhusu uchumi. Uchumi ni mkusanyiko wa mali, milki, vitu na vyote alivyonavyo mwanadamu vinavyomwezesha kuishi vyema katika nchi aliyopewa na Bwana Mungu wake. Kwa nini tunaombea uchumi? Kwa nini tunahangaika? Kwa nini tunakuja hapa tunaombea uchumi? Tunaombea uchumi kwa sababu Mungu alivyotuumba tayari aliweka utajiri na uchumi mzuri ndani yetu. Lakini adui kama kawaida yake anapenda kupingana na vya Mungu. Kwa hiyo ametusahaulisha nafasi yetu katika Kristo. Kwa hiyo tunapokuja kuomba hapa tunakuja kudai haki yetu ambayo tayari ilishawekwa tangu ulipoumbwa. Tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, Mungu alishakuandikia wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Au wewe ni mkuu, utamiliki na kutawala. Fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 7. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi. Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mwenye ufunguo wa nyumba ya Daudi. Sisi ni wawakilishi wa Daudi. Yuko mwenye ufunguo wa nyumba yako, akifungua yeye wala hamna mtu anaweza kufunga, wala akifunga hamna mtu anaweza kufunga. Tumtumaini yeye ambaye anaweza kufungua uchumi wetu na maisha yetu, wala hakuna anayeweza kufunga. Lazima tufahamu kwamba ni halali kwetu sisi kuomba juu ya uchumi. Ni halali. Ni halali kwetu sisi kuomba haya maombi, kwa sababu Yesu alipokuja duniani alifanya mbadilishano, akatupa, akauacha umaskini wake, akatupa utajiri. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 8 na Wakorinto 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Tumtazame Yesu ambaye ni kielelezo cha utajiri wetu. Alipokuja duniani alikuja akiwa maskini, alizaliwa katika hali ya umaskini, lakini maana yake kiroho ilikuwa alikuwa anatupa mbadilishano, atupe ule utajiri alioko naye, kwa sababu tunajua kwamba Yesu ni tajiri. Maandiko yanasema katika mkono wake wa kuume kuna ufalme na utajiri na heshima. Sio utajiri tu, utajiri na heshima. Kwa sababu tunajua ziko njia tatu za kupata utajiri na uchumi. Ya kwanza ni Mungu mwenyewe, ya pili ni shetani, na ya tatu ni binadamu. Hizi njia mbili ni ubatili mtupu, kwa sababu ukiutafuta uchumi imara na utajiri kwa njia ya ubinadamu utahangaika sana, na mwisho wake ni mateso. Ukiutafuta kwa njia ya shetani hautadumu, na mwisho wake ni mateso. Tumtazamie yeye ambaye ana utajiri udumuo na heshima. Utajiri unaotoka kwake yeye na uchumi imara unaotoka kwake yeye una heshima, sio kama wa hizi njia mbili. Maandiko yanasema ya kwamba nikumbushe, nikumbushe. Kwa hiyo ni halali yetu sisi kama inavyosema katika kitabu cha Isaya 43:26, tumkumbushe atupe haki yetu. Ni haki yetu ambayo tuliumbwa nayo tangu tulipozaliwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kumkumbusha Mungu juu ya ile haki yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hizi habari za kufanikiwa ambazo ni watu wengi wanazipenda sana, dunia imekuwa inapenda sana habari za mafanikio, habari za utajiri. Ni watu wengi wanazipenda kwa sababu kweli katika dunia ni vitu vinavyofurahisha. Lakini uhalisia utajiri wa kweli ni kuwa na Yesu. Utajiri wa kweli ni kuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutafuta utajiri au kutafuta uchumi ulio imara, kuna jambo linaitwa nyota. Kama unaandika, andika nyota. Hatuzungumzii nyota yale maumbo ya angani, tunazungumzia ulimwengu wa roho wa mtu. Nyota. Katika kufanya shughuli zetu zote ili kupata utajiri au uchumi ulio imara, tunafanya biashara, tunafanya kazi, tumeajiriwa, tunafanya mambo mengi. Lakini kama nyota zetu au ulimwengu wetu wa roho hauko vizuri, hatuwezi kufanikiwa.
Kwa hiyo leo tutajikita zaidi katika kujifunza kitu kinachoitwa nyota. Nyota kwa tafsiri ya kiroho ni ulimwengu wa roho wa mtu, au ni ule mng'ao, ule muonekano wa mtu anavyoonekana rohoni, sio mwilini kama mimi ninavyoonekana au wewe unavyoonekana. Kuna namna ambavyo mtu akikuangalia rohoni ulivyo, hiyo ndio tunasema nyota. Unaweza ukaniona kwa nje ninapendeza, lakini rohoni hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haitakusaidia kitu. Nyota ni kama injini inayoongoza maisha ya mtu ya mwilini. Ili uweze kufanikiwa huku mwilini, lazima uujue vizuri ulimwengu wako wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue vizuri ulimwengu wako wa roho. Ndio maana tunajifunza kuhusu nyota. Kwa nini sasa tunajifunza kuhusu nyota? Tunajifunza kuhusu nyota kwa sababu kumekuwa na biashara ya nyota. Nafikiri ndio biashara kubwa zaidi duniani. Kumekuwa na biashara ya nyota. Kama vile mtu anaenda sokoni ananunua nyanya, kitunguu, karoti, na kuna mahali huko ulimwengu wa roho watu wakienda wananunua nyota, wanauza nyota. Lakini wana uwezo wa kufanya hivyo kwa zile nyota ambazo hazina ulinzi wa Mungu. Sisi ambao tuna ulinzi wa Mungu, nyota zetu haziwezi kufanyiwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutajifunza kuhusu nyota kwa sababu kumekuwa na uharibifu mwingi wa maisha ya watu, kwa sababu tayari wameshaharibiwa nyota zao. Na wale ambao wamekuja kwenye maombi haya, kama kuna chochote adui aligusa kwenye nyota yako, tutarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Nyota inamuongoza mtu katika ile karama aliyopewa na Mungu. Karama ni kile kitu unachokifanya kinakuingizia kipato. Karama inaweza ikawa biashara yako, inaweza ikawa siasa, inaweza ikawa ualimu au kitu chochote kinachokuingizia kipato. Kwa hiyo kabla hujafanya kile kitu unachokifanya, nyota yako lazima iwe inang'aa, utafanikiwa. Nyota ndio inayomuongoza mtu yeyote kuja kwenye maisha yako. Nyota ndio ina uwezo wa kukuletea utajiri au umaskini au heshima au dharau, kwa sababu mtu yeyote anapokutazama anatazama kwanza rohoni. Ndio maana tunaenda kujifunza kuhusu nyota. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa tumeambiwa Yesu ni kielelezo chetu, hebu tumtazame Yesu na nyota yake. Kitabu cha Mathayo mlango wa 2 mstari wa 11. Kitabu cha Mathayo mlango wa 2 mstari wa 11. Nitasoma kama neno la Bwana linavyosema. Tunaanza mstari wa 8. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba mtoto Yesu alikuwa ndani, yuko ndani na mama yake Mariamu, lakini huko nje kuna nyota. Mamajusi waliona ile nyota wakastaajabia, hiki ni kitu gani? Hebu tumtafute huyu mtu, mbona nyota yake inang'aa sana? Wakashika njia kuifuata ile nyota. Hawakuenda mikono mitupu, walibeba uvumba, manemane, fedha na dhahabu. Maana yake kiroho ni kwamba nyota inawaongoza watu kukuletea utajiri, inawaongoza watu kukuletea mahitaji yako. Nyota yako ikiwa inang'aa, watu watakuja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hujahangaika sana na huu ulimwengu wa kawaida wa mwili na nyama, hangaika kwanza na ulimwengu wa roho ambao ni nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 12. Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka mmoja ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu.
Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Kwa hiyo tunaona hapa Isaka alikuwa katika nchi ya wageni, lakini nyota yake iling'aa. Akipanda mbegu moja inazaa mara 100. Akifanya chochote kile kinaonekana zaidi ya wale Wafilisti. Kwa nini? Nyota yake ilikuwa inang'aa. Bwana alikuwa amembarikia. Kwa hiyo wale Wafilisti walifikiri tukifukia hivi visima atafilisika, ataishiwa. Lakini wakifukia akichimba kingine kinaonekana vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi leo wote waliofukia visima vyetu na nyota zetu tunaenda kuvifukua katika jina la Yesu Kristo. Nyota ya Yusufu ilimvuta kuwa waziri mkuu. Na hapa kuna jambo la kujifunza. Sio kila mtu ni wa kumweleza ulimwengu wako wa roho. Sio kila mtu ni wa kumweleza kile unachokiota. Tunaona Yusufu alikuwa anawaeleza ndugu zake wa damu kabisa, lakini walitafuta kumharibia. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 mstari wa 16, maandiko yanasema tumtazame Yesu nyota ya kung'aa asubuhi. Kwa hiyo sio kwamba tunabahatisha, tunamtazama Yesu, yeye ni nyota ya kung'aa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Esther ni mmoja wa mfano ambao nyota yake ilikuwa inang'aa sana. Ukizungumzia kuhusu nyota huwezi kumwacha Esther. Esther alikuwa na nyota kali. Maandiko yanasema katika mkusanyiko ule na nyumba ile kulikuwa na mabikira wengi sana, lakini akitokeza tu Esther, kila mtu anasema Esther huyu hapa. Hata yule msimamizi alimuona yeye kabla hajaona wengine. Ni kwa sababu ulimwengu wake wa roho au nyota yake ilikuwa inang'aa. Esther aliwahi kufanya vitu vya ajabu sana. Esther aliwahi kupindua sheria ambazo ziliwahi kumshinda mfalme Dario, sheria za Wajemi na Waamedi, kwa sababu tu aliweka ulimwengu wake ukawa vizuri wa roho. Ile sheria mfalme Dario ilimshinda, akamwachia Danieli akaingia kwenye tundu la simba. Lakini Esther kwa kuwa ulimwengu wake wa roho ulikuwa unang'aa, alifanikiwa kupindua ile sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na akanyoshewa fimbo ya dhahabu kuingia kwa mfalme. Kabla tujaomba kuhusu nyota, tuzungumzie baadhi ya mambo ambayo yanaharibu nyota au yanaharibu ulimwengu wa roho wa mtu, ili tunapoenda kuomba sasa, kama ulishawahi kuhisi kitu kama hichi katika maisha yako, uombe ukiwa na ujasiri ya kwamba Mungu atakusaidia. Kuna mambo kadhalika manne nimeyataja hapa ambayo yanaharibu ulimwengu wa roho wa mtu au nyota ya mtu ili asiweze kufanikiwa. Cha kwanza ni laana ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameumba kitu cha ajabu sana kwa wazazi. Mzazi ana uwezo wa kuingia ulimwengu wa roho wa mtu bila ruksa. Mzazi wako yuko Iringa huko, wewe huko huko, ana uwezo wa kuingia katika ulimwengu wako wa roho bila ruksa yako. Ndio maana huko huko kwingine huko mtu ana uwezo wa kumtoa kafara mtoto bila ruksa ya mtoto, kwa sababu ana uwezo wa kuingia katika ulimwengu wako wa roho bila ruksa yako. Kwa hiyo mzazi akikutamkia laana ni kitu kibaya sana ambacho kina uwezo wa kuharibu ulimwengu wako wa roho. Kitabu cha Efeso mlango wa 6 mstari wa 12 kinasema kwamba amri ya kwanza yenye ahadi ni amri ya kutii wazazi. Kwa hiyo amri ya kwanza ambayo ina ahadi na baraka za Mungu inayong'arisha ulimwengu wetu wa roho ni amri ya kutii wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukisoma kitabu cha Mwanzo 35:22, tunaona Rubeni ambaye alikuwa ni mzaliwa wa kwanza wa mzee Yakobo alimuudhi baba yake, baba yake akaingia kwenye ulimwengu wake wa roho akauchafua au akaulaani, na Rubeni hakuwa na baraka mpaka leo. Kwa hiyo tunaona kwamba laana za wazazi au maneno ya wazazi wakiwa kwenye hisia kali zina uwezo wa kuharibu ulimwengu wako wa roho. Katika kitu ambacho unachotakiwa kufanya kama una mzazi yupo hai, hakikisha anakutamkia maneno mazuri. Na kama wewe ni mzazi, hakikisha utamki maneno mabaya kwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile ni kalamu ya mwandishi stadi. Chochote unachokitamka mzazi ukiwa na hisia kwa mtoto wako, uwe na uhakika baada ya miaka kadhaa kitatokea kama kilivyo. Ndivyo ilivyoumbwa. Yaani mzazi ana uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wako wa roho bila ruksa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili kinachoharibu nyota au ulimwengu wa roho wa mtu ni uzinzi. Hapa ndo hatari.
Bwana Yesu asifiwe. Uzinzi, ngoja nitoe macho kabisa. Uzinzi una uwezo wa kuharibu nyota yako, sijui niseme mara 100 zaidi ya vigezo vingine kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Huko duniani wanasema ukitaka kumwangusha mtu mkubwa, yani mtu mwenye milki, mwenye utajiri, ukitaka kumwangusha, tafuta namna yote afanye uzinzi. Na ni kweli. Hata kama mtu alikuwa na nguvu kiasi gani, ni tajiri kiasi gani, akifanya uzinzi anaanguka. Kwa sababu ukifanya uzinzi, ule ulinzi wa kimungu unakuwa umeondolewa kwenye nyota yako. Kwa hiyo ni rahisi sana adui kukushambulia wewe kwa sababu huna ulinzi wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Uzinzi ni hatari sana. Maandiko yanasema ikimbieni zinaa. Yaani hayajasema uongeongee labda itakuwa hivi. Kimbia kama Yusufu alivyokimbia. Katika vitu ambavyo unaweza kukimbia ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa mtoto, kimbia zinaa. Kwa sababu inaharibu ulimwengu wa roho wa mtu kuliko kitu chochote. Kuliko kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 18. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 16. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Ndio maana tunasema kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili wanakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ukifanya uzinzi, ina maana unaungwa na yule kahaba. Kama vile magonjwa ya zinaa yanavyoweza kuambukizwa kutoka kwa mtu yeyote kwenda kwa mtu mwingine kwa njia ya zinaa, sio magonjwa ya zinaa tu, hata roho zinaambukizwa, zinatolewa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kama yule kahaba ulioko naye ana roho chafu, zinakuingia hivyo hivyo. Kama huyo mwanaume ulioko naye ana roho chafu, zinakuingia hivyo hivyo. Na zikikuingia, kwa kuwa ni kitu ambacho ni kinyume na Mungu, lazima zitaharibu ulimwengu wako wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho unataka kukimbia ni zinaa. Inaharibu ulimwengu wa roho kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema haya na yajiandike moyoni mwako. Hata kama siku ambayo umemsikia shetani anakushawishi kufanya zinaa, jua anachokiangalia sio kile unachokiona. Anaangalia hatima yako kuliko kile unachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukimbie zinaa kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Lakini kitu kingine kinachoharibu ulimwengu wa roho au nyota ya mtu pia ni nguvu za giza. Nguvu za giza, kama hujasimama vizuri na Yesu, zinaweza kuingia kwenye nyota yako zikaharibu kwa njia ya laana, matamko, manuizo na kila namna ya nguvu zinazoweza kufanya uchawi katika nyota yako. Kwa hiyo tunachotakiwa kuombea kila siku, kila saa, kila wakati ni nyota zetu ziendelee kung'aa au ziwe moto katika ulimwengu wa roho ili yule adui asiziguse. Lakini nguvu za giza hazifanyi kazi bila taarifa. Shetani hana uwezo wa kutupeleleza zaidi ya vile tunavyovisema. Mungu peke yake ndo anaweza kuingia kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo taarifa unazozitoa kwa mtu yeyote yule, lazima uwe makini sana. Tunaona dunia sasa hivi imebadilika. Ukitaka kujua ulimwengu wa roho wa mtu sasa hivi ni rahisi sana. Hauna hata haja ya kwenda kama zamani, sijui kutafuta picha, sijui kusema, huna haja. Unatafuta tu akaunti zake za mitandao. Ukitafuta akaunti zake za mitandao utajua kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yake. Vile unavyotoa taarifa zako zinazohusu nyota yako. Kuna watu ni wataalamu sana wa nyota. Yaani unavyozidi kuongea, unavyozidi kusema mafanikio yako, unavyozidi kusema maendeleo yako, anajua kabisa huyu mtu ana nyota fulani. Anatafuta na yeye unakuta anatafuta hiyo nyota aifanyie kazi. Kwa hiyo atatafuta namna yoyote ya kukufikia katika ulimwengu wako wa roho ili kuiba ile nyota. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana kusema na kila mtu kuhusu taarifa zako. Ni hatari sana kuweka kwenye mitandao taarifa za maendeleo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vile vitu ambavyo ni muhimu sana unazungumza na Mungu tu.
Ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe, kuviweka kwenye mitandao. Tuwe na ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Balaamu na Balaki waliona ulimwengu wa roho wa wana wa Israeli ulipokuwa unang'aa, kabla hawajawafikia wakaamua kuingia kwenye ulimwengu wao wa roho ili kuharibu. Wakasoma maaguzi manne. Kuna watu wanasoma maaguzi jamani, wanaenda kwenye madhabahu za giza wanasoma maaguzi na majina yetu wanatamka ili kuzuia vitu visiendelee. Lakini tunaona Mungu alisimama kupinga yale maaguzi ya Balaamu na Balaki, hata akasisitiza katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba asiwepo mtu miongoni mwenu atakayefundisha mafundisho ya Balaamu na Balaki, yaani mafundisho yale ya kulaani watu kwenye ulimwengu wa roho au kwenye nyota zao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ambalo linaharibu ulimwengu wetu wa roho ni roho ya wivu. Roho ya wivu, hili jambo ni hatari sana. Roho ya wivu inaharibu ulimwengu wa roho wa mtu. Kivipi? Roho ya wivu inaamsha azma. Yaani mtu anapoona kitu kwa mtu anakitamani kiwe chake, anaamsha roho ya wivu. Ile roho ya wivu haiamki tu mpaka iwe imeona au imesikia. Sana sana pale unaposema, unaposifiwa, ile roho ya wivu inaamka, inaingia kwenye ulimwengu wetu wa roho na kuharibu vitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu ambaye wivu uliharibu ulimwengu wake wa roho ni Daudi. Daudi alienda kwenye vita na Sauli. Wakati anarudi, kuna wanawake walikuwa wanamwimbia nyimbo za kumsifu. Kile kitu kikamuudhi Sauli, roho ya wivu ikaamka ikitaka kumuua Daudi na kuua kile alichonacho. Kwa hiyo hata unaposifiwa, chukua hatua ya kusimama mbele za Mungu na kumwambia Mungu, sifa hizi nilizosifiwa na kurudishia wewe, ili shetani asije akapata uhalali wa kuingia kwenye ulimwengu wako wa roho akakuharibia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine pia ambacho kiko wazi kwa maisha ya sasa hivi kuhusu hii roho ya wivu, fungua pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa 12. Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa 12. Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa 12. Tunaanzia wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Naona hapa nimechanganya mstari. Lakini nilikuwa ninazungumzia kuhusu uhamisho wa Babeli. Kulikuwa kuna mfalme alikuwa anaitwa Hezekia. Hezekia aliumwa, wengi tunajua kwamba Hezekia aliumwa. Kuna wana wa mfalme walipanga kwenda kumwona Hezekia kwa sababu alikuwa anaumwa na akapona. Wakabeba dhahabu na fedha na vitu kama tufanyavyo siku hizi kwenda kuwaona watu ambao walikuwa wanaumwa wakapona. Wale watu walikwenda kumwona Hezekia. Hezekia kwa masifa kama tulivyo sisi siku ya leo, wakafika nyumbani kwake, akawachukua wale watu akawapeleka hadi chumbani kwake. Maandiko yanasema aliwaonyesha hadi silaha zake zilipo, aliwaonyesha nyumba ya Bwana ilivyopambwa na dhahabu ambayo Mfalme Suleiman aliipamba, akawaonyesha kila kitu alichokuwa nacho. Lakini Isaya alipoona alimfuata Hezekia akawauliza, hao watu wanatoka wapi? Hezekia akamwambia, hao watu wanatoka Babeli, wamekuja kunisalimia kwa kuwa nilikuwa ninaumwa. Isaya akamwambia Hezekia, kwa kuwa umewaonyesha hao watu hivi vitu vyote, majira kama haya watakuja watavichukua vitu vyote mpaka wake zako na watoto wako. Maandiko yanasema, na kweli katika kitabu hichi cha Wafalme wa Pili mlango wa 24 mstari wa 10 tunaona kwamba ule mwaka uliofuata wale watu walirudi wakiwa na jeshi kubwa sana, wakachukua kila kitu katika nyumba ya mfalme, wakachukua mpaka watoto wake, mpaka wake zake. Ndio mwanzo wa hichi kitu Tunachosema ufalme, uhamisho wa Babeli. Maandiko yanasema chanzo cha uhamisho wa Babeli ni kuonyesha ile fahari yake. Sisi tunabarikiwa na Bwana, badala ya kusimama na vile vitu tulivyobarikiwa kumtukuza Mungu, tunatafuta dunia itujue sisi ni nani, sisi ni matajiri gani. Angalia unavyovionyesha hivyo ulivyobarikiwa navyo, shetani atavichukua ampe mtu mwingine, kwa sababu unasahau kuomba, unahangaika na kuonyesha. Unasahau kuomba, unahangaika na kusema nikipata gari watanijua mimi ni nani. Naye Bwana anaiona ile roho na kunyamazisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuwe makini sana na mitandao na vitu ambavyo tunaonyesha kwenye mitandao kwa lengo la ufahari. Sio sawa. Kuna namna ambavyo unaweza ukashuhudia watu wa Mungu kwamba nimebarikiwa, lakini sio kwa kuringa au kwa kuonyesha kwamba mimi ndiye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vitu vinne ambavyo nimeviangalia vinavyoweza kuharibu ulimwengu wa roho wa mtu. Laana ya mzazi inaweza kuharibu ulimwengu wa roho wa mtu. Uzinzi unaweza kuharibu ulimwengu wa roho wa mtu. Roho ya wivu inaweza kuharibu ulimwengu wa roho wa mtu, na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumekuja kuomba. Hapo tulikuwa tunafungua tu kidogo, lakini tumekuja kuomba. Kuna watu tunatembea lakini nyota zetu hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatembea tu kama limti, lakini nyota yako haipo. Nyota yako ilishachukuliwa. Kuna watu ni warahisi kusema taarifa zao kiasi kwamba kuna watu wengine wanaingia kwenye ulimwengu wao wa roho na kuchukua nyota zao na kufanya kazi zao nyingine. Hivi vitu sio nadharia, ni vitu vya kweli kabisa. Yaani kwa mtu ambaye huingiagi kwenye maombi au vitu vya kuomba, unaweza kufikiri watu wanapigaga story tu. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vya kweli kabisa. Kwa hiyo leo tumekuja kuomba. Tunasoma katika kitabu cha Ezekiel mlango wa 38. Maandiko yanasema hivi: kulikuwa kuna bonde la mifupa mikavu. Sema bonde la mifupa mikavu. Mungu akamwambia Ezekiel, tabiri juu ya bonde la mifupa mikavu. Ile mifupa ilikuwa haina kitu. Akamwambia Ezekiel, tabiri. Ezekiel alivyoanza kutabiri tu kukatokea mshindo. Katika ile mifupa mikavu ikaanza kusogeleana. Kukaota nyama, mishipa ikaota na ngozi ikawa juu ya ile mifupa mikavu. Alafu likawa ni jeshi, halikuweza kusimama. Maandiko yanasema kwamba Bwana akamwambia Ezekiel, tabiria upepo huu, upepo unaopita, utabirie kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Uambie ule upepo uwe pumzi ya Bwana, uwaingie wale watu waliouawa. Bwana Yesu asifiwe. Ingia, ngoja nikusomee. Unaweza ukasema mimi ndo ninaongea. Kitabu cha Ezekiel mlango wa 38, mlango wa 37, mstari wa 7. Nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwepo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, waingie watu hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikawaingia, wakasimama, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa sana. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekuwa mikavu, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahali ambapo wewe unaweza ukasema nimekuwa mifupa mikavu, hii biashara imekuwa mifupa mikavu, sina nyota ya kufanya biashara. Unajua ukiibiwa nyota unakuwa unajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kitu ukichukuliwa kwenye ulimwengu wa roho unakuwa unajua, unajiona naenda tu kufanya biashara lakini hamna kitu unafanya. Dalili ya kwanza ya mtu aliyeibiwa nyota, anaanza kuota kwamba yeye ni tajiri. Anaota kwamba mimi nahesabu hela nyingi. Anaota kwamba nina magari, nina milki kubwa. Sio kwamba anaota, ni kweli ndivyo alivyo. Lakini ukiangalia huku kwenye ulimwengu wa mwili na nyama, hana hivyo vitu. Kwa hiyo ukianza kuona unaota hivyo vitu, jua umeshachezewa mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Dalili nyingine, hawezi kushika kitu, anakuwa na uharibifu mikononi mwake. Yaani chochote unachompa yeye anaharibu.
Unaweza ukampa tu aoshe chupa ya chai ikavunjika. Unaweza ukampa tu sahani aoshe ikavunjika. Hakai na simu siku mbili. Hizo ni dalili kubwa za kwamba umeibiwa ulimwengu wako wa roho. Usikae kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho ndio injini inayoongoza maisha yako. Yaani mtu akikuibia ulimwengu wako wa roho, wewe hapo umekaa tu unasubiri siku yako. Hauna chochote ambacho unaweza kufanya. Katika kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini ni ndoto unazooteshwa kuhusu mafanikio yako. Ndivyo yanavyosema ulivyo. Katika jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kusimama mahali hapa. Tunaenda kupiga kila hila za kuzimu na maajenti wake waliosimama kwenye ulimwengu wetu wa roho, waliokaa kama vizuizi kwenye ulimwengu wetu wa roho. Ripa sandarapa. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa inaenda kutuvusha, inaenda kutusimamisha. Kila aliyeiba nyota yetu akaweka kwenye miti mikubwa, akaweka chini ya bahari, akaweka sehemu ambazo hatuendi kuona, tunaenda kuichukua nyota yetu katika jina la Yesu. Tunaenda kuchukua utajiri wetu, tunaenda kuchukua kile tulichoandikiwa. Sema kama una ujasiri, popote pale walipoiba, popote pale walipofukia nyota yetu, tunaenda kuitoa kwa ushindi, tunaenda kusimama tena kwa ushindi. Mungu aliye hai anaenda kuweka nyama katika mishipa yetu ambayo ilikuwa mikavu, katika mifupa yetu ilikuwa haina nyama, anaenda kuweka pumzi, anaitabiria pumzi. Pumzi sikia, pumzi kutoka kaskazini, pumzi kutoka kusini, pumzi kutoka mashariki, pumzi kutoka magharibi. Maandiko yanasema katika madhabahu yako uko moto unaoteketezao yeyote aliyeiba nyota yetu. Leo tunairudisha, leo tunairudisha popote ilipofichwa, iwe ni makaburini, iwe ni juu ya miti mikubwa, iwe ni katika mashimo. Tumeandikiwa utajiri, tumeandikiwa kufanikiwa, leo tunafanikiwa. Simama kwa miguu yako miwili, huu ni wakati wa kuomba. Ripasandara, ninausikia moto wa Bwana, ninausikia moto wa Bwana, siwezi kuendelea tena kuongea, ninausikia moto wa Bwana. Simama katika ulimwengu wako wa roho. Watu wanaingia na kutoka kwenye ulimwengu wako wa roho. Watu wanafanikiwa kwa kupitia nyota yako. Watu wanafanya mambo makubwa kwa kupitia nyota yako. Wao wamekaa tu unasema hapana. Leo tunasema rudisha, leo tunasema rudisha. Maandiko yanasema watu hawa ni watu walioibiwa, lakini hakuna asemaye rudisha. Leo tunasema rudisha, leo tunasema rudisha. Rudisha nyota za watoto wetu, rudisha nyota zetu za biashara, rudisha nyota za maisha yetu. Wengine ni walimu, hawana nyota ya kusimama mbele ya wanafunzi.
Ndio, tunarudisha, tunarudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Robotiki. Wengine ni wachungaji, wengine ni watumishi wa Mungu. Tunarudisha nyota zetu, tunarudisha nyota zetu, tunarudisha kwa majina Robosi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunarudisha nyota, tunarudisha nyota popote.
Tunarudisha hiyo nyota, nyota iliyoibiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 kwa damu ya Yesu. Nyota yako mahali popote walipoifukia, mahali popote walipoifukia hiyo nyota, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nyota irudi, nyota irudi, nyota irudi kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 endelea kuomba mahali popote walipoifukia nyota yako, irudishe, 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 irudishe. Na ile nyota ambayo imefifishwa, mwanga wako ising'ae kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaitia na damu ya Yesu. Neno la Mungu linasema vitu vyote hutakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna kilichotakasika. Tunaitakasa hiyo nyota, hiyo nyota tunaitakasa, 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 tunaitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyota yako ikang'ae tena, nyota yako ikang'ae tena, nyota yako ikang'ae tena, nyota yako ikang'ae tena. Inaamuru kwa jina la Yesu, jioni ya leo nyota yako ikang'ae tena, nyota yako ikang'ae tena. Ule mwangaza wa nyota uliofifishwa na maadui, jioni ya leo tunaiachilia damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu, uitie damu ya Yesu, uitie damu ya Yesu, uitie damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaitia hiyo damu Kwenye nyota zetu tunaitia hiyo damu, kwenye nyota zetu, nyota ambazo zimefifishwa tunaitia hiyo damu. Damu ipite, damu ipite, damu ipite, damu ipite kila mahali nyota zetu zilipofifishwa, damu inapopita nyota hizo zikang'ae, damu inapopita nyota hizo zikang'ae, damu inapopita nyota hizo zikang'ae, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, endelea kuomba, jiombee wewe mwenyewe, lakini waombee watoto wako, wetaje kwa majina yao, taja kwa majina yao, waambie Bwana nyota zao zikang'ae, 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 zikang'ae. Ndio. Inawezekana hiyo biashara unayofanya hauoni faida yoyote, na biashara haiendelei, haupigi hatua yoyote, haupigi kiwango chochote, ni kwa sababu adui amedili na nyota yako. Ndio maana uchumi ni mbaya, kwa sababu ziko nyota ambazo zimekamatwa, zimefukiwa, nyota ambazo zimefungwa. Jioni ya leo tunasema maneno ya Bwana mahali hapa, kila nyota iliyofungwa, kila nyota iliyoibiwa, jioni ya leo tunaita hiyo nyota, tunaita hiyo nyota, tunaita hiyo nyota, tunaita hiyo nyota, tunaita hiyo nyota mahali popote walipoifukia, tunaifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba.
Kila silaha iliyofanyika kinyume chetu, tunaiharibu, tunaita haribu, tunaita haribu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, fanya vita na hila za shetani, fanya hila, fanya vita na hila za shetani kwa damu ya Yesu.
Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nataka tukarejeshe nyota. Yeyote aliyechukua akaachie ulimwengu wa roho. Yeyote aliyekamata akaachie ulimwengu wa roho. Yeyote aliyekamata na kushikilia nyota yako, na ndio maana mambo yako hayaendi, na ndio maana biashara zako haziendi, wakati mwingine huduma haziendi, wakati mwingine mipango haiendi vizuri. Kumbe ulimwengu wa roho kuna mtu aliiba akaikamata. Hebu tamka maneno ya kurejesha nyota yako irejee, nyota yako irejee, nyota yako irejee.
Nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kama umewahi kuota ndoto inayoashiria unaibiwa nyota, ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameibiwa nyota hapa. Umewahi kuota ndoto unajua kabisa hapa naibiwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie.
Bwana asifiwe. Nitumie nafasi hii kuwashukuru kipekee kwa kuweza kufika kwenye kongamano hili, na mimi ninamshukuru Mungu kwa njia aliyotumia kunipa kuhudhuria kongamano. Kuna kikao kinachoendelea ambacho Mheshimiwa msaidizi wa askofu yupo katika mazingira haya na mkuu wa pili wa jimbo na mkuu wa jimbo na katibu wa jimbo. Kwa Mungu ameruhusu na mimi nimefurahi, nimewahi maombi, nimewahi. Kwa hiyo niwashukuru sana. Niseme tu kwa wale ambao mmefunga, bado muda upo. Ninaamini wale ambao wanaandaa chai, sijui inakuwa na futari leo, futari. Tutakuwa na futari. Kwa hiyo kama unaweza kubaki mazingira haya, baki ili tujue muendelee na chai itakuwepo. Nimshukuru dada mmoja katikati yetu, naye alileta maandazi, amesema mchungaji, nimesikia, naye kaleta maandazi. Kwa hiyo kutakuwa na ndizi, viazi, maandazi. Kwa hiyo karibuni sana. Bwana asifiwe. Karibuni tena siku ya kesho tunaendelea. Kumbuka mpaka tarehe 30. Ukipata nafasi ya kufunga funga. Huwezi kufunga we njoo. Leo mtu mmoja alinifurahisha akaniambia, mchungaji, nimefunga. Nikamwambia umefungaje? Akasema nimefunga nusu siku. Umefungaje? Akasema yeye asubuhi hali chochote, anaenda mpaka saa 6 saa 7 huko, nusu siku yeye anamaliza. Kwa hiyo unaweza ukatafuta mfungo wa aina ambayo Mungu anakupa, funga, omba. Maombi ni muhimu kwa sababu sio kila mtu anakuombea. Mwingine anaweza kwambia nitakuombea, lakini hakuombei. Kwa hiyo sisi tuombe, Mungu ametualika tuweze kuomba. Jumapili tukumbuke ni tamasha la uimbaji, ni tamasha kubwa. Waimbaji wako wengi, karibu 10, 13, na wengine wanatokea Dar es Salaam. Nikushukuru sana dada Devota, tupungie mkono. Huyu dada nilikuwa namfahamu hapa, lakini nikaenda mahali fulani nikaambiwa habari zake. Nikaambiwa ni kiongozi mkubwa wa waimbaji hapa Morogoro. Kwa hiyo tukasema sisi kumbe tumekuwa na mtu sahihi. Kwa hiyo wale atakaokuja nao bila shaka ni katibu wa waimbaji hapa Morogoro. Kwa hiyo kutoka mwenyekiti anafuata katibu. Tukushukuru sana kwa uwepo wako. Bwana asifiwe. Mama hapa mbele bila shaka ni mwalimu wa sekondari hapa. Mungu akubariki sana mkuu wa shule. Huyu mama karibu toka nimehamia hapa, karibu kila semina anahudhuria. Karibu kila semina amebanwa, lakini nimefurahi amechelewa kutoka kazini lakini anakuja. Niwaombe na nyinyi hata ukichelewa njoo, kuna uwepo wa Mungu hapa. Niwashukuru wageni wote ambao wameendelea kufika hapa. Naomba niombe sasa kwa ajili ya sadaka, alafu tutaachilia sadaka zetu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya saa hii. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo Mungu wetu umetupatia kutolea. Tunakusihi tukubali, tukubali sisi na sadaka zetu katika jina la Yesu. Amen. Pokeeni baraka za Bwana Mungu aliye hai. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumetoka mapema sana, unaweza kutuona hata ofisini au mazingira kama una ushuhuda wote, ili kesho tuweze kutoa shuhuda. Karibu tuendelee kwa sadaka. Karibu praise team.